Na timu ya taifa ya mpira wa baseball ya wachezaji watano kila upande kwa chipukizi ilirejea nyumbani na kukaribishwa kwa kishindo katika Uwanja wa Ndege wa Kimataifa wa Jomo Kenyatta Jumatano alasiri baada ya kushiriki katika Kombe la Dunia la WBSC Youth Baseball 5 mjini Nayarit huko Mexico. Timu hiyo iliandikisha historia kwa kumaliza katika nafasi ya tano baada ya kupata ushindi dhidi ya Cuba na Korea kabla ya kushindwa katika robo fainali na wenyeji Mexico. Kenya, ambayo ilikuwa ikishiriki kwa mara ya kwanza katika mashindano hayo, iliibuka kuwa timu ya Afrika iliyoorodheshwa bora katika mashindano hayo.
We are so proud of ourselves and of our country, and this performance has not been seen or done by any other African country. So this is the best that we've ever had in Africa, and we are looking forward to, of course, clinching the gold medal in the days to come.
We had a good trip in Mexico. We performed exemplary good. The team was okay. We are ranked 5 in the world, and that's an achievement.
We had a serious experience and a good one because it was our first time to the World Cup and also to visit Mexico. I think what we've done is the best because it was our first attempt to the World Cup and we managed to be ranked 5th in the world.
It was a good experience. First, when we met other countries, we were the only African country. We were two African countries there, us and Tunisia. So at least we felt like we were somewhere. But